Hali ya kambi inaendelea vizuri. Tumeisha baada ya msimu kupita. Sasa hivi tumeanza mazoezi jana. Mechi yetu ilikuwa hiyo jana. Hali ya mazoezi inaendelea vizuri. Tumeondokewa na mtu mkubwa sana na mtu muhimu na ni bosi wetu na ni mwenye taasisi na mwanzilishi wa Alliance, Alliance Boys, Alliance Girls. Lakini hali bado inaendelea kuwa vizuri na wapo vijana wake, yupo mkewe ambaye wanaendelea na timu na kuendelea kuipush taasisi endelea kama kawaida na kambi inaendelea na timu zinaendelea kama kawaida. Pia baada mwenyewe amehusia baada ya msiba wake basi mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo baada ya kusikia hiyo vijana wakaamua kurudi mchezoni na kuendelea na mchezo. Kwa mechi ya mwanzo kweli hilo shida ilikuwepo na tatizo lilikuwepo kwa mechi ya Yanga, lakini baada ya hapo vijana wameanza kurecover kidogo kidogo na wameanza kurudi vizuri, na sasa hivi nadhani kila mtu yupo vizuri na yupo tayari kwa ajili ya mechi ya Ijumaa na Fountain. Wana Mwanza kwanza tunawaambia umebakia mkewe na wanawe, na wao wametuahidi kwamba tunaendelea kupigana na taasisi inaendelea na kila kitu kitaendelea, timu zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo na mimi kama coach nawaambia wana Mwanza waje kutusapoti timu yao ije ifanye vizuri, na nawaahidi tutafanya vizuri na mechi zilizobakia hizi zote tutapata ushindi wa pointi 3-3.
Shukuru Mungu kwa yote ambayo yameweza kutokea na sisi kama binadamu tunatambua kwamba ni mpito pia wa maisha, lakini Mungu ni mwema. Tunashukuru vile afya zetu bado tunaendelea vizuri. Na hali ya kikosi ni kweli ni sawa, tuliumia sana kupotewa na baba yetu, lakini tunamshukuru Mungu vile tunavyoendelea, tunaendelea vizuri na tunazidi kuendelea kujiandaa na mechi ambazo zipo mbele yetu, haswa hii ya Fountain Gate ambayo ni kesho kutwa. Tumejiandaa vizuri na sisi tunaamini ya kwamba tutapambana na matokeo tutapata. Kulingana na kikosi tulichonacho, pia walimu, hata uongozi wetu pia na wao, yani wote kwa ujumla, viongozi, makocha na wachezaji pia tuna matumaini makubwa na ni watu ambao bado tunapambana na tunatumaini ya kwamba timu yetu tutaiweka katika sehemu sahihi, sehemu salama ambayo tunatarajia mpaka kumaliza msimu tutakuwa pengine position ya 5. Yaani sisi ndo malengo yetu makubwa. Kama imeshindikana kabisa nafasi ya 4, nafasi ya 5 tunaitarajia sana. Na Mungu ni mwema, ninaamini atatusaidia. Kwa hiyo niseme kwa mashabiki wetu, msiache kutupa support, na kama ambavyo mnatuona wachezaji tunapambana, pia viongozi wetu, makocha wetu wanapambana kutusaidia wachezaji.
Sisi tumejiandaa vizuri, timu kama timu, mimi pamoja na wachezaji.